Vile mizimu ya himaya hii, chifu wenu nimekuja na nimekuja na shida. Nimekuja kwa ajili ya kuweka agano au makubaliano kati ya kwangu na nyinyi mizimu. Wanaimaya wanateseka, hawana amani. Nimemleta huyu binti ili tufanye agano kama mlivyoniambia. Mizimu, nimemleta binti huyu ili kufanya agano kama tulivyokubaliana.
Tumekubaliana na thamana ya agano letu, na kuanzia sasa matatizo ndani ya himaya yetu yatakwisha, ila hakikisha huyo binti apoteze usichana wake ndani ya miaka 20. Na maanisha apoteze bikira yake.
Sawa, nimewaelewa. Sasa mtanisaidiaje kumlinda huyu binti ili wanaume wasifanye kinyume na matakwa yenu?
Msaada upo, tutamtia ulemavu wa macho huyu binti mpaka utakapofika muda tuliokubaliana. Umenielewa? Mweke hapo chini na muondoke.
Sawa.
We dada, unanipiga na fimbo yako, ina maana unioni au?
Hapana kakaangu, naomba unisamehe. Mimi ni kipofu, natumia hii fimbo kama macho yangu kupapasa.
Oh, kwa hiyo umeambia macho yako ukiona watu iwapambe.
Hapana.
Sasa nataka nikugee adhabu ndogo, hata siku nyingine ukitembea uwe makini.
Nisamehe, nakuomba.
Malikia,
Abe chifu wangu.
unaionaje hali ya kijiji kwa sasa?
Naiona nzuri na ipo kwenye amani na kwenye furaha sana.
Nafurahi sana nikisikia wananchi wangu wako wenye amani, wenye moyo nikafarijika. Sasa na jambo moja nataka nilifanye. Unajua miaka ya nyuma tulikuwa tunavuna wenye matatizo, mwaka huu tunavuna wenye amani. Nataka nimtume Kipepe apite nyumba hadi nyumba, watoe yule mchango ili tuweze kufanya sherehe ya mavuno. Hii imekaaje?
Imekaa vizuri sana, itapendeza sana chifu wangu.
Kweli? Na ndio maana nakupenda kwa kuwa unanishauri siku zote mambo mazuri.
Na hiyo ndo sifa ya malkia mzuri. Kipepe,
Naam chifu wangu.
sasa unatakiwa upite nyumba hadi nyumba, kaya hadi kaya, ukusanye mavuno ili tuweze kufanya ile sherehe. Sawa?
Sawa chifu wangu, mimi sitoweza kupinga hiyo.
Lakini kwenye hilo unatakiwa ukaze, maana una tabia ya kulegeza. Hebu kaza, kaza, nenda ukafate mavuno. Mke wangu,
Abe chifu.
sasa unatakiwa wewe ukaona mwenzako ameondoka, unatakiwa uje ukae upande huu. Umenielewa? Haya, njoo. Sasa Malkia, unatakiwa ujiandae, upendeze, upambike. Kwa kuwa we ni mwanamke wa kiongozi, unatakiwa upendeze kushinda wanawake wote wenye kijiji. Ukanielewa?
Ndio.
Dori, mbona unalia? Kulikoni? Kuna shida?
Nimepoteza macho yangu.
Macho yako?
Ndiyo.
Unawezaje kupoteza macho na ukayatafuta aliyakuwa huna macho?
Macho yangu ni ya rohoni, tena yako moyoni. Yanaona kuliko macho ya kawaida.
Kwa maana ni fimbo, si ndio?
Ndiyo.
Basi sawa, acha nikusaidie kwa hilo. Kama ni fimbo tu. Ni hapa. Simama tu.
Zinda.
Naam, sawasawa Zinda. Karibu baba.
Asante.
Karibu mwanangu.
Bibi mwana hawa.
Eh,
Nimekuja kumuulizia mwanangu Sapi. Ameonekana leo katika mazingira haya kwenu?
Sape.
Ndiyo.
Hapana, hapana. Sijafanikiwa kumuona. Kwani alikwambia anakwenda wapi?
Ametoka pale nyumbani lakini sijajua mpaka saizi ameelekea wapi. Yaani mwanangu kipenzi ni wa pekee. Inanipa wasiwasi mpaka saizi kukosa kumuona.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilitoka tu kwenda kuelekea kutafuta kuni, narudi pale simuoni sasa.
Mwanangu sijamuona. Sijamuona kabisa. Karibu kae.
Asante. Naona Doli anakuja. Labda anaweza akawa amemuona.
Karibu dada.
Asante.
Karibu mjukuu.
Asante.
Naona ulikuwa unafanya mazoezi leo.
Ni kweli bibi.
Nimefurahi. Karibu mwanangu.
Asante. Nilihisi kama unaongea.
Kuna mgeni amefika hapa, alikuwa anamuulizia Sape.
Ni mimi baba Sapi, Doli. Zinda.
Naam, sasa Zinda.
Haya, ngoja mimi niwaache, natoka. Naenda kutafuta mboga huko kidogo.
Ah, sawa.
Unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Unakumbuka siku ile tulipokuwa kwenye Kigoma? Nikakuitia Kika, ukashindwa kumtongoza. Baada ya kumwambia mambo, ukamwambia mwambo.
Kashindwa kumtongoza Kika na Amina, ataweza kumtongoza Doni?
Mimi sijashindwa kumtongoza Kika. Na hata huyo Doli mnamsemea nyinyi, mimi sijashindwa. Ila isipokuwa nyinyi mnalazimisha nyinyi mimi niishi maisha ambayo mnataka nyinyi. Sasa niwaambieni kitu kimoja.
Ndio.
Haya maisha nyinyi mliochagua nyinyi kuishi kama hivi mnavyotaka nyinyi, mimi maisha haya siwawezi. Si mnanielewa? Kwa hiyo msiishi kwa sababu nyinyi maisha yenu mmejishajiwekeza kwa wanawake, afu mkalazimisha mimi niishi katika maisha ambayo yakutaka wanawake. Mimi maisha bwana mimi sina bwana.
Gumbwa, shida ndugu yangu wewe, domo zege.
Mimi sio domo zege.
Ah, domo zege ndugu yetu bwana.
Sikilizeni sasa niwaambieni. Huyo Doli mnamsemea nyinyi, nipeni dakika 45. Alafu ndo mtaona.
Akiweza kumtongoza Dolia, mimi nataka 10,000 hapo.
Na mimi namba 10,000 hapo. Naongezea 10,000 20,000. Hii hapo.
Mnampa nani ashikilie?
Mimi nashikilia. Huyu hapo tunampa.
Lete huko. Ukiweza hela hizo hapo za kwako. Sikilizeni bwana. Mimi naona nyinyi mtakuwa mmeshaishiwa mada za kuongea. Ila mimi napenda niwaambieni kitu kimoja. Huyo Doli mnamsemea nyinyi, nipeni siku 3.
Maneno ya nini?
Hela ngapi
hii? Nipeni siku 3.
Baada ya tatu mimi nakuongeza 3 ziwe 6. Wewe domo ganzi. Gumbwa.
Zinda.
Gumbwa. Jamani, ndugu yetu kaishiwa maarifa kabisa. Ila jamani, niwaambie kitu. Tumemcheka mwenzetu domo lake ganzi, lakini kwa asilia Kika mzuri jamani.
Zinda.
Naam, sasa Zinda. Kama ulivyosema mwenyewe. Sapi hapa haba ndugu. Sapi, ulikuwa wapi muda wote?
Baba, nilikuwa mtaani tu.
Unanipa wasiwasi sana. Mizunguko yako imezidi. Nilikuwa nakutafuta kijiji kizima. Mpaka nafika hapa sasa hivi. Nishakata tamaa kabisa.
Baba, mimi hapa kijijini mitaa mingi sana naifahamu. Kwa hiyo nikaamua nionyeshe vyema.
Sawa. Nahitaji tuende nyumbani.
Sawa baba, ila mimi nyumbani kuna zawadi yako nzuri nimekuandalia, twende nikakukabidhi.
Umesha zawadi yako sana. Una zawadi gani ya kunikabidhi mimi baba yako? Naomba tuende nyumbani. Kuna chakula kizuri nimekuandalia.
Sawa.
Doli. Uwe na siku njema.
Haya, sawa.
Twende.
We Sapi. Sapi. Sapi.
Namba.
Hivi ni utaratibu gani wa kuni unakaa hivi? Hata kitu kizuri kisipokaa kwenye mpangilio ni uchafu. Naomba utoe hizi kuni ukaziweke kwenye utaratibu mzuri. Alafu nimekumbuka. Uniambia una zawadi yangu. Iko wapi?
Nilisahau, ngoja nikuletee.
Sawa mwanangu.
Hapana baba. Sio zawadi, bali ni barua. Nimepewa nije kukuletea.
Barua?
Ndio.
Aliyekupa ni nani?
Mama.
Hebu ifungue uisome.
Kikao cha chifu pale cha kijiji wote tumepeleka mazao pale. Wana kijiji tumefurahi wote yani kwa mazao tuliyopata. Vipi ndugu yetu ulipeleka?
Mimi bwana bado sijawakilisha. Na kilichonifanya nisiweze kuwakilisha kwa sababu mimi mwaka huu sipo vizuri sana.
Mpaka alikuwa unasubiri nini?
Hiki ndio kizazi kilichotabiriwa na waandishi wa Biblia kwa mfano. Kizazi ambacho kina uwezo wa kufanya mapenzi hata kwenye malumalu na ikageuka kuwa vumbi.
Mshikaji. Yaani mshikaji ana madini sana yani.
Na mimi kwa nikwambia, yani jamaa huyu ukimuona kama chizi, lakini ana maneno ya pointi sana. Hebu ngoja tumuite bwana. Mhubiri. Njoo ndugu yetu.
Mume wangu, mimi bado nakupenda sana, na licha ya yote niliondoka nikiwa na mimba yako. Nakupenda sana. Kuna nini baba?
Hapana. Toa hizi kuni nazo nani? Toa hizi kuni peleka kule.
Nikwambia jamaa ana maneno ya pointi sana, ukimuona kama chizi.
Huyo sio chizi huyu.
Karibu ndugu yetu.
Zinda.
Naam, Suswa Zinda.
Enyi kizazi cha www.com, nawasihi sana msijihusishe na swala la mahusiano, maana mapenzi yalimtesa sana Samson, mume halali wa Delila pamoja na Ngoswe. Lakini haya mapenzi ndio yalisababisha vita ya kwanza ya dunia. Hapa namzungumzia Chifu Chiduke na mkewe Sofia.
Umemwona yule mshikaji yule?
Ndio namuona.
Yaani yale mapenzi anamtesa na yule sio chizi. Sema nini Kika?
Ndio.
Mimi na shida moja mamangu, naomba nisaidie. Yaani unajua hapo kijiweni kwangu watu wengi sana wananisema kwa mimi sijui kutongoza.
Kwa hiyo wewe umlio hujui kutongoza?
Acha tu mama.
Eh.
Mimi naomba nisaidie kwenye hilo.
Haya sawa. Tongoza nakusikia.
Kika, naomba basi. Wala hata nipige magoti niweze kusema.
Eh, wenzako wanapigaga na magoti, wanafumbaga na macho.
Kika. Naomba mama. Naomba. Mimi nakupenda sana Kika. Nakupenda. Tena naamini kama utaweza kunikubalia, nitafika mbali sana mimi na wewe. Naomba unikubalie. Naomba unilizie. Nakuhitaji kweli. Nakupenda mama. Naamini kama utaweza kunikubalia, tutafanya mengi sana kwenye hii dunia. Kika. Kika. Mbona uongei? Kika. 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 Kika.
Wewe bi mwana hao yuko wapi?
Hapana, hayupo.
Ameelekea wapi?
Kwa mimi sifahamu. Labda muulize Doli.
Doli.
Pe.
Bi mwana hao ameelekea wapi? Na wewe ni nani? Na kwa nini uko hapa?
Mimi ni rafiki yake na Doli. Na nipo hapa napiga naye story tu.
Kaa kimya. Yaani unazungumza upumbavu mbele yangu. Urafiki. Urafiki wa mtoto wa kiume na wa kike. Toka na wapi? Ulishawahi kuona paka na panya wanakaa pamoja wanapeana tano? Unacheza na akili zangu wewe. Eh? Sasa Kipepe,
Kaza.
Mkamate huyu mkamfungie. Akija bi mwana hao mwambie kwamba Kudabashi Ngerenge alikuja ana shida na wewe.